Waumini wa dini mbalimbali walianza kumiminika kwenye bustani ya Uhuru kuanzia saa 2 asubuhi. Kama kawaida, wakati wa hafla kama hii inayoleta mkusanyiko wa watu, polisi walikuwa wameimarisha usalama. Kila aliyeingia bustanini akikaguliwa barabara. Polisi wakitia kila jitihada kuhakikisha kuwa hawaachi mwanya wa kuwaruhusu wenye nia mbaya kuingia. Kwaya za nyimbo za sifa na shukran kwa Mola zilihanikiza hewani. Kwaya zilizoongozwa na waimbaji Wanaadventista kutoka maeneo tofauti tofauti nchini. Wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili pia walipata fursa ya kutumbuiza. Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku na gavana wa Nairobi Evans Kidero ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria maombi haya.
Ukawakirimie ufunuo wako ya kwamba Kenya ni moja, ili yeyote Yehova asije akatuongoza katika hali ya kuharibu nchi yetu. Ee Baba, sikia shukrani zetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa azimina Mustafana Muhammad sallallahu.
Viongozi wa kidini wakiombea taifa hili kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo usalama, amani, upendo, kumaliza ufisadi na kadhalika.
Watu wanapokuwa wagonjwa,
No one has ever said, "Transfuse me with the blood from my own tribe."
hakuna ambaye amesema hebu nipatie damu ya mtu kutoka. Haleluya, haleluya.
Maudhui ya maombi yakiwa ni kuhimiza umoja.
Mwenyezi Mungu atupe umoja katika haki zetu, kusitokee kwamba mmoja aona ndiye afae tu kuchungiwa haki zake au kuwa na haki kuliko mwingine.
We address our president and his team that corruption must be made very costly to all those who are culpable. Recognizably, this is a matter of the law. Therefore, the legislature, the executive, and the judiciary share the blame for allowing this vice to continue to thrive.
We appreciate that we were created together as one nation. We shall swim or sink together if we don't hold together.
Our political leaders need to have patience and magnanimity to handle their losses, challenges, and the difficulties they experience in implementing the new constitution in a way that does not tear our country apart.
The president of this country is the symbol of unity and he must be respected.
Ole Lenku aliwahakikishia Wakenya wote usalama wao siku ya Jumatatu wakati wa mikutano ya Saba Saba.
Monday will come, Monday will go. Nairobians will continue doing business. So the people who do business, akina mama ambao wanauza mboga, uzeni mboga on Monday. Those ones who go to work, please go to work because Nairobi will be peaceful on Monday.
Na ndugu zetu wakikutana Jumatatu kuzungumza mambo yao ya chama yao, sisi ni kuwatakia kila laheri na kusema kwamba taifa letu lazima kwa pamoja tuijenge taifa hii.
Maombi haya ya kitaifa yanafanyika siku moja tu kabla ya mkutano mwingine wa Saba Saba unaotarajiwa kufanyika eneo hili hili la bustani ya Uhuru. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.